Kamati ya utendaji ya Baraza la Taifa la Biashara TNBC imejipanga katika kuboresha mazingira ya biashara nchini ili kuendana na kasi ya kufikia uchumi wa viwanda katika serikali ya awamu ya tano.
Mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi amesema hayo katika kikao cha kwanza cha kamati tendaji ambacho kinaandaa ajenda ya mikutano ambayo italenga kuboresha mazingira ya biashara. Amesema kamati hiyo imejipanga kutekeleza mpango wa miaka 5 ya kufikia uchumi wa viwanda na hivyo itafanikiwa kwa kuandaa mazingira bora ya kufanya biashara hapa nchini.
Tunapata mawazo ya kutoka sekta binafsi kwamba wao wataona ni maeneo gani yanahitaji kuimarishwa au kuboreshwa ili uwekezaji na biashara viende vizuri. Sisi kama serikali tunayachukua, tunayafanyia kazi, tunajadiliana nao na tunakubaliana tufanye marekebisho gani. Kwa hiyo kimsingi ni jukwaa ambalo tunakaa tunakubaliana kwa pamoja kwamba kwa faida ya nchi yetu na maendeleo ya nchi yetu ni mambo gani ya msingi ambayo tunaweza tukafanya kwa kushirikiana, maana hakuna uchumi wowote ambao unaweza ukakua bila kushirikiana kati ya sekta binafsi na sekta ya umma.
Katibu mtendaji wa TNBC Mhandisi Raymond Mbilinyi amesema Rais Magufuli ameteua wajumbe 40 wa baraza hilo kutoka sekta ya umma na binafsi na kamati tendaji yenye wajumbe 18 ambao walikuwa wanakutana katika kikao cha mwanzo ili kuandaa mikutano itakayofuata.
Na kikao hichi kitakuwa ndio mwanzo sasa wa kuandaa vile vikao vya baraza ambao kwa kawaida vinaongozwa na Mheshimiwa Rais kama mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Biashara. Kwa hiyo tunayo furaha ni kwamba tu ieleweke kwamba sasa hivi katika awamu hii ya tano tuna kasi kubwa ya kuhakikisha kwamba uwekezaji katika viwanda unakuwa, na ili uwekezaji uweze kukua, cha muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba sekta binafsi na sekta ya umma wanakaa kwa pamoja kuweza kuangalia maeneo gani yafanyiwe maboresho.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.